Naam, huhali gani mtazamaji wa Rospa Media popote pale ulipo, karibu na hii ni The Big Five. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amesema idadi ya wagonjwa wenye virusi vya korona imepungua na ya kuwa hali ikiendelea kuwa hivyo, serikali inafikiria kufungua vyuo vya wanafunzi na kuendelea kusoma pamoja na michezo. Ameyasema hayo wakati akizungumza na waumini katika kanisa la KKKT Chato mkoani Geita, ambapo alihudhuria katika ibada kwenye kanisa hilo.
Ya majibu ya Bwana Mungu wetu yalivyofanya kazi. Lakini pia hata katika mikoa, Arusha wana vituo vitatu. Mshono kina wagonjwa 11. Longido jina la kituo linaitwa Nyiorendeki, hakuna mgonjwa hata mmoja. Karatu kuna kituo kinaitwa Dofu, hakina mgonjwa. Mwanza hapa wana vituo jumla 10, vinane ni kutoka halmashauri zifuatazo. Buswelu wana wagonjwa wawili waliobaki. Misungwi wana wagonjwa wawili, wote wana hali nzuri. Ukerewe kituo kinaitwa Nyakatunguru hakuna hata mgonjwa hata mmoja. Magu kuna kituo kinaitwa John Mongella, hakuna mgonjwa. Jiji la Mwanza kituo cha Mkuyuni hakuna mgonjwa. Buchosa kituo cha Nyehunge hakuna mgonjwa. Sengerema hakuna mgonjwa. Kwimba hakuna mgonjwa. Hospitali kuu mbili za Bugando na Seketule wagonjwa ni wawili. Hao wana uhitaji wa kuangaliwa kwa sababu pia wana magonjwa mengine. Lakini Dodoma kuna vituo vine, mjini viko viwili, kuna wagonjwa wawili. Kwa vyote wanahitaji uangalizi na karibu, na pia wana magonjwa mengine. Wawili walikuwa wagonjwa zaidi ya 40 na kitu, wengine wote wamerudi nyumbani. Kongwa hakuna mgonjwa. Kondoa kina kituo kinaitwa Bereko, hakuna mgonjwa, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo Mungu amejibu maombi yetu. Mungu amejibu maombi yetu. Na Mungu ashukuriwe sana kwa kutusikiliza. Kwa mwendo huu nataka niendelee kuwasisitiza tuendelee kuchukua tahadhari, tuendelee kumuomba, na tahadhari hizi ambazo tumekuwa tukizichukua tuendelee nazo. Na kwa trendi hii ninavyoiona, kama wiki hii tunayoianza kesho itaendelea hivi, nimepanga kufungua vyuo ili wanafunzi wetu waendelee kwenda. Lakini nimepanga pia sisi kama taifa kuruhusu michezo iendelee, kwa sababu michezo ni sehemu moja ya burudani kwa Watanzania. Lakini pia mpaka ninapozungumza hapa kuna mashirika ya ndege, sitaki kuyataja hapa, yameshabuku watalii wengine mpaka mwezi wa 8 ndege zimejaa kwa ajili ya kuja Tanzania kuanza kutalii. Wanakuja kwa sababu wanaujua ukweli, wanakuja kwa sababu Tanzania ni pazuri. Na mimi nimeshatoa maagizo kwa waziri wa maliasili pamoja na waziri wa uchukuzi waruhusu hizo ndege ziingie Na wala hawatawawekea karantini. Akishafika hapa, akishapimwa na temperature akakuta temperature iko kawaida, hana dalili za corona, aende akaangalie wanyama huko, akacolonize huko, akaende vizuri.
Na Spika wa Bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amemshauri mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe baada ya kuzungumza na waandishi wa habari hapo jana na kuikosoa serikali. Aidha, kwa upande mwingine amegusia na kupongeza vyombo vya habari kwa jitihada inayochukua kuelimisha na kuhabarisha wananchi. Na mkuu wa mkoa wa Tabora Agrey Mwanri amekabidhi pikipiki kwa maafisa tarafa mkoani humo ili kurahisisha huduma za serikali kwa wananchi. Aidha, hakuishia hapo tu, bali aligusia na kusema amebeba jukumu la kusimamia pikipiki hizo na kuonya ya kuwa pikipiki hizo zisije kutumika kama biashara ya bodaboda. Na spika wa bunge mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Pius Msekwa amepongeza Chadema na kusema ya kuwa wamechukua hatua sahihi ya kuwafukuza wanachama wake ambapo wameenda kinyume na taratibu za sheria na katiba ya chama hicho. Na kabla hatujahitimisha The Big Five kwa siku ya leo, tukatizame habari iliyojiri nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo Madagascar imeripoti kifo cha kwanza cha corona, ambapo maambukizi yakiongezeka kufikia watu 304 na wagonjwa wa corona waliopona kufikia 122. Ikumbukwe ya kuwa Madagascar ilitangaza kuwa na dawa ya kufubaza corona, ambapo dawa hiyo imekuja Tanzania inafanyiwa utafiti kwa ajili ya matumizi. Na huu ndio mwisho wa The Big Five kwa siku ya leo. Jina langu ni Boniface Alphonse Mwapwele. Cha msingi tu usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter @RospaMedia ili kuweza kupata updates mbalimbali. Vile vile usisahau kusubscribe, kucomment channel YouTube Rospa Media.